Hakikisha usikose kusubscribe au kujiabonner kwenye channel yetu Kitoko TV, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Kitoko TV, we are the best. We are the best.
Oyo wanangu, mambo vipi? Ni Kitoko TV na mtangazaji ni Crispin Raymond au kipenda ni Terry Chris. Pia usahau kusubscribe, like, share na comment. Na kwa siku ya leo tupo mitaa kati hapa wanangu. Na kwa pembeni yangu hapa nipo na mtoto mzuri au ukisema unaweza kupenda muita dada mzuri. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Ndio.
Uko fresh kabisa.
Niko fresh.
Dada yangu mzuri sana unajua.
Asante.
Sawa, tutaka tukuulize maswali mawili matatu kuhusiana na maisha hapa kambini. Maisha kambini unaonaje?
Maisha kambini. Mimi naona fresh tu.
Yako poa kabisa.
Ndio.
Vipi unaweza kunieleza changamoto mbalimbali au changamoto mojawapo ambayo unapitia hapa kambini?
Changamoto kama zipi yani?
Unajua sehemu ambayo naishi watu hapakosi changamoto, umeona? Na changamoto katika maisha zipo na mazingira ambayo tunaishi, kwa hiyo hatuwezi kukosa changamoto. Kwa hiyo unaweza kunieleza changamoto mojawapo ambayo tuseme unaipitia kwenye maisha humu kambini?
Hakuna.
Hakuna changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo tuseme uko fresh kabisa.
Niko fresh.
Kuhusiana na muziki wetu hapa kambini kuna wasanii mbalimbali, umeona? Kuna wasanii wa hadhi ya juu na pia kuna wasanii wa hadhi ya chini. Na kuna wasanii ambao tuseme wanavuma sana na wasanii ambao hawavumi sana. Katika wale najua watu wengi wanapenda wale wasanii ambao wanavuma na wanajulikana. Umeona? Na katika wale wasanii ambao tuseme ambao unawajua wewe ambao tuseme wanavuma kambini, ni msanii gani wewe kama unamkubali hapa kambini?
P-Boy.
Unamkubali P-Boy. Kwa hiyo tuseme P-Boy tuseme akija kwako akombe jambo lolote tuseme au kuambia kitu chochote unaweza kukubali?
Kama kitu gani?
Jambo lolote tule pale useme wewe sinampenda.
Kama jambo gani ndio nataka nijue?
Jambo lolote tule pale, yani jambo lolote kama mtu unampenda lazima akikwambia kitu fulani au jambo lolote tu akikwambia lazima ukubali kwa sababu unampenda. Kwa hiyo ndio maana nimekuuliza, je, akikufuata hapo ulipo akombe kitu, akombe jambo lolote useme kitu fulani kutoka kwako, je, unaweza kukubali?
Ndio.
Unaweza kukubali?
Ndio.
Hivi kwanza wewe umeolewa?
Nimeolewa.
Umeolewa?
Ndio.
Na watoto wangapi?
Mmoja.
Watoto mmoja. Sasa dadangu umesema kwamba P-Boy akikufuata kwa mfano akwambie jambo lolote. Kwa mfano unajua yule pale ni msanii. Umeona? Na wasanii unajua jinsi wanavyoishi. Wasanii wengi tuseme kiufupi waga ni malaya. Umeona? Na mara nyingi tuseme akikufuata kama vile nani mwanamke kama wewe hapo hivyo, anajua kabisa wewe ushaolewa, uko na mtoto, uko na mume wako. Mara nyingi au tuseme 100% wasanii wengi kufuata tuseme akufuata mtu kama wewe hapo, lazima akuombe ulale naye. Je, unaweza kukubali kwa hilo?
Hapana.
Kwa nini kitu umesema kwamba akikomba jambo lolote unaweza kukubali?
Sio kivyo kama jinsi unavyofikiria. Hapana.
Sio kivyo kama tunavyofikiria, lakini kumbuka maana yako ulivyosema mara ya kwanza kwamba akikomba jambo lolote ile pale unaweza kukubali, lakini hapa tunaona unakataa. Unaweza kutuambia kwa nini labda?
Yaani mimi sikuwa nafikiria kivyo kama jinsi unavyofikiria.
Ya, pia kuhusiana na sanaa ya uigizaji hapa kambini, ni waigizaji wapi ambao tuseme wewe kama unawapenda na unawakubali?
Waigizaji kama nani na nani?
Kuna
Hakikisha usikose kusubscribe au kujiabonner kwenye channel yetu Kitoko TV, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Kitoko TV, we are the best. We are the best.